Fuatilia muziki wa Bongo Flava.
Sana.
Ni msanii gani pendwa sana unampenda hapa Tanzania? Kiba.
Kiba.
Kwa nini Alikiba?
Afeki maisha, yuko real. Alikiba yuko real, anaishi, ni mwanamuziki mkubwa lakini anaishi maisha yake, yani yuko real, hafeki maisha.
Nataka unitajie top 3 ya wasanii wa kiume ambao unawakubali. Wakati naanza nimewatambulisha kuwa huo anaitwa Viva. Watakuwa wanajiuliza huyu Viva wapi? Waambie kwa ufupi Viva ni nani na anafanya nini?
Okay. Viva, mimi niko katika tasnia ya filamu Tanzania. Nimeshiriki filamu kadhaa, lakini pia sasa hivi nakuja tena kwa awamu nyingine kwa kupitia tamthilia ya Ahadi ambayo inaanza kurushwa, itarushwa Azam TV. Yeah.
Lengo la hii interview ni kujifunza, kupata kitu kipya kutoka kwako, kitu ambacho tulikuwa hatukifahamu. Umepitia changamoto nyingi kutongozwa na makameramani na madirectors. Na of course madirectors wa Bongo na makameramani tunawafahamu. Ni nani ambaye alikutongoza, alikukatisha tamaa na nini mtaje hapa ili uwe funzo next time asirudie labda.
Ni wengi kwa kweli. Yaani hapa ningesema nawataja hapa.
Mimi nitajua wawili niridhike na nafsi yangu.
Nanigombanisha na watu.
Wenyewe ndio walianzisha ugomvi kwa sababu wanakuapproach, wanajua kuwa kitu ambacho unakifanya unafanya kwa maisha yako aidha na familia yako, lakini wanakutongoza iwe kama daraja uweze kupata nafasi. Waambie tu bana.
Okay. Labda niseme kwa upande wa cameraman. Kuna cameraman nimewahi kukutana naye kwenye kazi, alikuwa anajiita Junior. Unajua cameraman amekuwa ni wengi sana sasa hivi. Alikuwa anajiita Junior. Tena yeye aliniletea mpaka na mkataba nikasaini. Alikuwa anajiita Junior. Alikuwa anapatikana somewhere Kimara. Mpaka mkataba nikasaini na nini, lakini mwisho wa siku akaanza kuniapproach ile kwamba tuwe wapenzi, utatoka, si vitu gani. Lakini mimi nikijiangalia mwenyewe kwamba kutoka naweza kwa sababu kipaji nacho. Sio tu kipaji, hata muonekano pia ninao. Kwa hiyo sasa nikasema kwa nini yani nitumike kwa sababu ya tena natumika kwa kipaji changu mwenyewe. Nikasema no. Yeah, kwa hiyo ikafika wakati nikamwambia siwezi kufanya kazi yako. Yeah.
Inahitaji ujasiri sana, na kwa jinsi ambavyo unaongea nikikuangalia kwenye macho naona kabisa unaongea kwa feeling like ilikuumiza sana kwa kipindi kile.
Sana.
Pole sana.
Yaani sana, lakini namshukuru Mungu sikukata tamaa kwa sababu sio kila siku nakutana na watu wa design hiyo. Yeah, siku zinaendelea kwenda unakutana na watu tofauti, wengine wanakupa moyo, wengine wanaona ambacho uko nacho. Yeah. Atakushuti, anakutania, atakuzoea, atakuuliza vitu. Kwa hiyo ilikuja kufika kwamba amekuja amekuwa rafiki kwangu na tumefanya kazi vizuri.
Jamani, jinsi ambavyo unaongea inaonyesha kuna feeling nyingine zilitokea wakati wa kushoot movie. Tell me, vipi mwenzangu?
Hamna. Hamna, yani najaribu kuvuta picha ya series ya Ahadi watu wasikose. Yani kaa tazama series ya Ahadi.
Ni changamoto gani ambayo ulipata kubwa wakati mna shoot ya mimi na Idris Sultan?
Vituko vyake. Idris ni mtu wa vituko sana. Yaani mnaweza mkawa mmeanza kushuti hiki, kati kati ya sini akaingiza jambo lake. Kwa hiyo tena mnabidi mwanze upya. Jambo lake hilo unakuta sasa kila mtu anashindwa tena kuendelea kushuti, mnabaki tu mnacheka. Ni mtu ambaye yani mchangamfu sana, anapenda utani, ni mtu wa masiala muda wote hivyo.
Ni scene gani ngumu ilikuwa kwako na kwa Idris labda wakati mna shoot?
Sini ngumu. Kuna sini ambayo Idris anakaribishwa ofisini, alafu the first time anakutana na secretary, anamwagiza bia, alafu anamwambia secretary na ichukua kunywa. Hiyo sini kwa kweli kwangu ilikuwa ni changamoto.
Nikuletee kinywaji gani?
Ah, bia baridi kabisa.
Kwa hiyo nilikuwa najizuia sana kucheka kwa sababu the way ambavyo kopo anaizungumzia bia kama anazungumzia chai afu yuko ofisini. Yeah.
Tena fanya iwe na mvuke kama ile moto moto fulani lakini inawaka waka kale.
Ni changamoto gani ambayo umeact kama, yes, umefanya kama secretary ambayo labda watu wengine tunajua tu ma secretary ni watu ambao wanafanya kazi maofisini na vitu kama hivyo, kupokea wageni.
Hiyo. Chukua na wewe, chukua na wewe kama unataka. La kutosha.
Hivi ni changamoto gani kubwa ambayo hawa dada huwa wanawapata kwa sababu
Wewe chukua.
Asante bosi, ni muda wa kazi, haturuhusiwi.
wameshiriki kwenye filamu na of course waigizaji mpo kwa ajili ya kupresent kile kitu ambacho kipo na hatukioni wengine?
I'm the new CEO in town.
Yeah, changamoto ambayo nilichogundua ni kwamba unakuta secretary anabeba siri nyingi za ofisi.
Kuleni bata bwana kazini, mtakula raha tu sasa hivi.
Alafu mwisho wa siku kama ni issue ya kifamilia kwake inamuia vigumu asimame wapi.
Asimame kama secretary, asimame kama sehemu ya mfanyakazi wa kampuni nzima, au asimame kama sehemu ya mtu ni mtu secretary wa fulani, yani kwamba rafiki, kwa sababu unapokuwa secretary wewe na boss lazima mtakuwa na ule ukaribu wa kushirikiana kwenye vitu vingi. Hiyo ndio changamoto ambayo wanaipata ma secretary
Unafuatilia muziki wa Bongo Flava?
sana.
Ni msanii gani pendwa sana unampenda hapa Tanzania? Alikiba.
Kiba
Kwa nini Alikiba?
afeki maisha, yuko real. Alikiba yuko real, anaishi, ni mwanamuziki mkubwa, lakini anaishi maisha yake, yani yuko real, hafeki maisha.
Nataka unitajie top 3 ya wasanii wa kiume ambao unawakubali.
Top 3, Alikiba namkubali pia, Belle 9 namkubali sana, na Billnass. Yeah.
Baadhi ya watu ukiuliza kuhusiana na list ya wasanii ambao anawapenda ataanza either Diamond wa kwanza au Alikiba wa kwanza, atafuata Harmonize, atafuata labda na msanii mwingine Marioo. Anitegemea kuwa labda utamtaja Diamond au Harmonize. Hawa wawili hawafuatilii kabisa.
Sio mashabiki wangu, yani sio watu ambao nawafuatilia. Na spendi mimi ndio hicho nachosema, spendi watu wanaofeki maisha. Kwa hiyo yani kwamba Alikiba ni mtu ambaye yuko tofauti sana na wasanii wengine. Yani niseme kwa ujumla maisha yake ni maisha yake, private ni private kwake. Yani hawezi kuweka kila kitu public. Yeah.
Does it mean kuwa Diamond anafeki maisha, Harmonize anafeki maisha?
Yeah, issue ya kwamba kila kitu kwenye mitandao, yani hiyo mimi kwangu sijui naionaje. Nahisi kabisa, yani naona kabisa kuna vitu vingine ni vya kifamilia, sio mpaka vije kwenye mitandao. Kwa hiyo mambo yale ya kuishi kwamba unaishi kwa ajili ya watu sio sawa. Yeah.
Anyways, story ni nyingi sana. Kabla sijakwambia au sijakupa nafasi ongea na mashabiki wako, nataka nikuulize kuhusiana na Steve Nyerere kwa sababu niliambiwa mna ushikaji, alafu nikatamani kuuliza huu ushikaji na Steve Nyerere ukoje wewe na Steve Nyerere?
Steve Nyerere naweza kusema ni bosi wangu. Bosi wangu ni rafiki, Steve Nyerere ni rafiki wa kila mtu. Ni rafiki wa kila mtu, ni mshauri mzuri, unaweza ukampelekea jambo lako akakushauri vizuri sana. Na pia ni mtu ambaye hana yani hajui kukunja, niseme. Hajui kukunja. Ni mtu ambaye anapenda kutoa fursa kwa vijana, kutoa fursa kwa watu ambao anaona kabisa kwamba hawezi kumwangusha. Kwa hiyo nimekuwa unapata wazo unamwambia kuna hiki, anakusupport kukuambia kwamba okay, nenda hapa. Yaani kwamba hata kama una swala lako linahitaji labda kufika sehemu fulani, ukimfuata na kumueleza ana shida, anakwambia nenda then waambie Steve Nyerere. Inakuwa ni rahisi sana kwa vijana kufanikiwa.
Yes, Steve Nyerere hakuwa kama makameramani wengine, madirector labda kwa sababu wanaona mtoto huyu, acha nimsaidie kwa sababu kuna kitu labda nakitaka baadaye.
Hapana.
Sema tu hilo cheko lako ujue sisi wa Mbeya waga tunatafakari vitu kwa haraka haraka. Yaani hilo cheko linaweza likaleta maana nyingine kwa huyo ambaye anakuangalia.
Hapana, hakuna. Yeah, tunaheshimiana, tunashirikiana, hakuna kitu.
Ushirikiano kwa vizuri kabisa.
Kabisa. Hakuna kitu.
Anyways, la kumalizia kwa watu ambao wanakuangalia sasa kupitia Syli Classic TV kuhusiana na ahadi na kila kitu ambacho unatamani kuwaambia.
Karibuni sana muiangalie, muone Viva ni secretary wa namna gani kwenye Ahadi. Itarushwa Azam TV saa 1:30 Jumatatu mpaka Alhamis. Mwajaribu kuona Viva ni secretary wa aina gani, jinsi gani alivyokuwa snitch, yani kwamba sieleweki. Niko mule maisha yangu hayaeleweki, na kwa sababu niko kazini, Idris anatoa mshahara kwangu ikiwa kama secretary wake, inabidi tu niishi hivyo. Yeah.
Kwa unamchuna Idris wa watu.
Sio kumchuna, yani ananipa deal afu mimi nazifanya ipasavyo. Yaani nanyooka sijikunji. Yeah.
Anyways, mimi nikushukuru kwa time yako mama.
Nashukuru pia, napenda kuambia waingie kwenye Instagram page yangu natumia Viva TZ. Facebook pia Viva TZ. Yeah.
Hapo kwenye Instagram tulipata tabu, hata mimi nilikuwa nakutafuta. Nasema huyu anatumia jina gani Instagram? Okay, mimi nikushukuru Viva.